Kaka wa msanii wa Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania, Diamondplatnumz, hapa namzungumzia Ricardo Momo, amefunguka kwa mara ya kwanza kwa nini Hanstone hakusajiliwa kwenye record label ya WCB hapa nyumbani Tanzania. Na record label hiyo ni kubwa sana, wote tunafahamu. Na wiki iliyopita tuliona producer kutoka WCB hapo hapo amezungumza sana kuhusiana na Hanstone kuto kusajiliwa WCB, na akasema kwamba jamaa design kama hakuwa na uvumilivu, lakini pia hajaenda mbali sana na Ricardo Momo kwa sababu Ricardo mwenyewe amefunguka na kusema kwamba Hanstone alikosa subira. Sasa tumsikilize kile ambacho amekizungumza kwenye interview ambayo alifanya na East Africa Radio. Ricardo Momo amezungumza kuhusiana na hilo.
Inawezekana ikawa kwake subira ilikuwa ndogo.
Hanstone alikosa subra kidogo.
Uvumilivu tu. Unajua hakuna jambo jepesi duniani.
Okay. Wakati anaingia pale hamkumpatia hiyo elimu kwa inabidi uwe na subra kidogo kijana.
Unajua sasa hivi bwana kuna tofauti moja. Kila mtu na anachokiona.
Sure.
Hata na sio wanadamu asili tumeumbwa na pupa sana. Sisi wanadamu. Na ubaya inategemea kwa wakati huo, inategemea sasa nini kimefuata baada yako wewe.
Yeah.
Nafikiri ilikuwa ni wakati ambao moja kwenye pushing lazima kuna upande kidogo utaegemea, sababu utaangalia chenye nguvu zaidi.
Telemewa.
Na naona Zuchu kipindi kile jinsi alivyopushiwa matamasha mani. Sasa sumu ingekuwa kuna watu wawili ingekuwaje? Kwa ilibidi kwanza apushiwe wa kwanza afu next ndo kwa sasa ndio inaitwa subira na uvumilivu.
Afuate.
Uliza nini wewe unafanyaje? Yaani namna gani?
Yep.
Ushamba mzuri. Kuna ile unajua mfano kama Hanstone unajua alikuwa ni kipenzi.
Una nini la kuongeza kuhusiana na Ricardo Momo kufunguka kuhusiana na kuto kusainiwa kwa Hanstone na sasa hivi hatumsikii kabisa? Dondosha komenti yako hapo chini. Mimi naitwa Kim Vanilla na hii ni Stein TV.